Pongezi hizo zimetolewa na kamishna wa ushirikiano wa kimataifa wa Umoja wa Ulaya Jutta Urpilainen wakati wa hafla ya uzinduzi wa mfuko maalum kwa ajili ya kuwaendeleza vijana barani Afrika kupitia bunifu zao zitakazotumika kutatua changamoto ndani ya jamii, wakati huo huo wakijikwamua kiuchumi, ambapo amesifu maelfu ya vijana wa Tanzania wanaoendelea kusaidia maendeleo ya jamii.
After meeting these around 10 great, impressive innovators today, I am somehow relieved that our future is saved.
Nimefarijika baada ya kuona wabunifu 10 ambao ni mahiri leo, jambo ambalo linanifanya niamini kuwa kesho yetu iko salama endapo kuna vijana wenye vipaji vya hali ya juu hapa Tanzania.
Because if you have so talented young people here in Tanzania, your future is much brighter than the past. Your future is
Hali itakuwa nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
much brighter than the past.
Kuhusu mfuko huo, amesema litakuwa ni jukwaa la kifedha ambalo litatumika kuwaendeleza vijana Afrika bila kujali matabaka, akisema pia ni utekelezaji wa makubaliano kati ya Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika.
We are also officially launching the VC Africa campaign in Tanzania, and Ambassador will tell a bit later more about this campaign.
Tunazindua rasmi mfuko huu wa vijana Afrika hapa Tanzania, mfuko ambao balozi wetu hapa atautekeleza kwa Tanzania.
So the campaign will showcase the concrete and positive impact of the Africa-EU partnership on the life of Tanzanians.
Lakini ifahamike kuwa utatumika kuleta matokeo chanya kama ilivyo katika makubaliano ya ushirikiano baina ya Umoja wa Ulaya na Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla.
Ambassador will tell a bit later more about this campaign. So the campaign will showcase the concrete and positive impact of the Africa-EU partnership on the life of Tanzanians.
Nao baadhi ya wanufaika wa miradi mbalimbali itolewayo na umoja huo kutoka Tanzania wametoa ushuhuda wao, huku wakitoa wito kwa vijana wa Kitanzania kujitokeza zaidi kuchangamkia fursa hizo.
Vile viwanda walikuwa hawalipi hela. Walivyokuwa hawalipi, watu wakatelekeza mashamba yale wakayaacha polini. Walivyoacha polini, baada ya kuja watu wa Umoja wa Ulaya na kutoa zile elimu, watu wamefanya usafi kwenye yale mashamba na wameanza tena kuhudumia vizuri kama mara ya kwanza.
Nilikuwa ni mtu ambaye ni jobless, sikuwa na kazi. Lakini baada ya mradi, manake taasisi ambayo ilikuwa inahudumiwa na huo mradi ikahitajika kutafuta mtumishi, mtaalamu wa maji. Kwa baada ya pale na mimi nikapata ajira ambayo kwa kiasi fulani imebadilisha hali ya maisha yangu.